Uamuzi mzuri, uamuzi wa busara, Chama cha Mapinduzi ikiwa kinampongeza Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambayo ni taarifa kuna wengine wamepokea wakaona ni jambo jema, lakini kuna wengine pia wameshtushwa kwamba mbona ghafla sana, na hapo ndiko ambapo wengi wameleta sintofahamu kwamba imekuwaje, mbona ghafla sana, tulikuwa tunajua anarudi. Nafikiri Charles alizungumza bungeni kwamba anarudi.
Ndio, wakati anatoa hotuba yake ya mwisho bungeni alieleza wazi kwamba bado ana nia ya kuwania ubunge kwa mara nyingine tena.
Yes.
Manake angekuwa anagombea kuongoza kipindi cha 4 baada ya kuwa ameongoza vipindi vitatu, kwa sababu aliingia bungeni kwa mara ya kwanza 2010, kwa amekaa mpaka 2025, miaka 15.
Miaka 15.
Na nafikiri kwa sababu baada ya kutimiza miaka 10 ya waziri mkuu, kwenye orodha ya mawaziri wakuu wengi ambao wamewahi kuongoza nchi hii, ni mawaziri wachache sana wakuu waliopata nafasi ya kukaa kwa miaka 10. Mawaziri wakuu wengine walikaa kwa muda mfupi sana. Rekodi ya kwanza ilikuwa inashikiliwa na Frederick Sumaye ambaye alikaa 95 mpaka mwaka 2005. Kwa hapakuwahi kutokea waziri mkuu mwingine yoyote kwenye mawaziri wakuu 8 9 ambaye alifanikiwa kufikisha miaka 10. Sasa Kassim Majaliwa baada ya juzi bunge kuhitimishwa, alikuwa amefikia hiyo rekodi ya kukaa kwa kipindi cha miaka 10 sawa sawa na Sumaye.
Kavunja rekodi sasa hapo.
Kwa nia yake ya kugombea tena ubunge ilikuwa inazua maswali kwa watu ambao ni wadadisi wa mambo. Wengi walikuwa wanajiuliza itakuwaje kama atashinda tena ubunge, na wengine wakawa wanafikiri pengine labda anaweza kuendelea kuwa waziri mkuu kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijaweka ukomo wa mtu kukaa nafasi ya waziri mkuu. Kwa hiyo walivyoona anagombea tena ubunge, wapo waliokuwa wanaamini anaweza kuwa waziri mkuu tena, lakini wapo waliokuwa wanaamini kwamba hii miaka 10 ni kama amehitimisha, kwa sababu unajua Rais Magufuli alipochaguliwa awamu ya pili alimchagua tena Kassim Majaliwa kuwa waziri mkuu wake, ambapo kwa kawaida angeweza kuhudumu mpaka 2025.
Akaendelea. Yeah.
Kwa Rais Samia alipoingia alikuwa na mamlaka ya kubadili waziri mkuu, lakini aliamua kubakia na waziri mkuu Kassim Majaliwa mpaka mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaona labda hii term ya pili ya Rais Samia ya mwisho angekuja na waziri mkuu mwingine kulingana na mipango yake na mikakati yake.
Jana na leo.